Usitishwaji wa vita wa saa 72 umekubaliwa na pande zote zinazohusika katika mzozo wa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na unaungwa mkono na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Rwanda, kwa mujibu wa ikulu ya Marekani. Huku hayo yakiendelea, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imeshuhudia kuendelea kuondoka kwa wanajeshi waliokuwa hapa kulinda amani kutoka nchi za Jumuiya ya Africa Mashariki. Maswali ni mengi kuhusu nini kinafuata baada ya wanajeshi hawa kuondoka. Lakini kwa mujibu wa serikali ya Kongo, wanajeshi kutoka Jumuiya ya Nchi za Kusini mwa Africa SADC wanatarajiwa kuwasili kuanzia Januari. Ibere Masomeko, mchambuzi na mtafiti wa masuala ya migogoro katika kanda ya Maziwa Makuu, anasema ikiwa serikali na wananchi walipinga uwepo wa wanajeshi wa Africa Mashariki ni kutokana na wanajeshi wao kutokidhi mahitaji ya wakazi wa Kivu Kaskazini.
Mi nawaza kama inaleta woga kubwa, inaleta woga kwa sababu wanaenda kwanza mu processus yenye iko ya precipitation aussi na wanaenda na biko humilié kwa sababu government ya Congo ilisema hawa watu haiko efficace, ndio maana wanaenda. Mimi nawaza kama hiyo itaacha itacréer wanaita frustration, na ile frustration itaacha hatutapata suluhisho ku problème yenye tuko nayo. Nilisema tena ikuwa kuangalia geostrategic position ya hiyo nchi ya mashariki ya Africa, mapays za Afrique de l'Est ziko plus na influence ku zone yenye iko en conflit kushinda SADC na kushinda zengine nchi zote. Ikusema kama solution ya problème ya sécurité ya Est ya Congo inastahili ikuwe solution régionale, na ile solution régionale inapaswa pita kwenye East African Community.
Waziri wa elimu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Muhindo Nzangi na mwanzilishi wa kundi la wapiganaji la Wazalendo anasema kuondoka kwa wanajeshi hawa ni aibu kwa Jumuiya ya Africa Mashariki.
Haitufurahishi kusema kama East Africa inakuwa kwenye matatizo mengi sana, na hii ni message ambayo mimi naweza kuweka kwa watu ambao wanakuwa kwa East African Community. Kwa nini mnakuja mnatumwa na wa head of states, wanawaambia muende mfanye kazi ya kuweza kusaidia Congo kufukuza rebels, na hiyo rebels wanajulikana ni M23, lakini mnafika mnaanza kuwasaidia rebels kwenda. Hata rebels wamewahi kupiga na kuwaua mojawapo ya maaskari wa East African. Hakuna hata rais moja ambaye anasema wanashitumu M23 kwa hiyo maafa wanafanya.
Nga nakoya kochanger mboka na ye, kolibérer mboka.
Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inaelekea katika uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge, huku kampeni zikielekea hatua ya mwisho. Hata hivyo, raia wengi wa Kivu Kaskazini hawana uhakika wa kupiga kura. Mwanasiasa wa upinzani Moise Katumbi amesimamisha baadhi ya kampeni zake kutokana na kuzuka kwa ghasia katika moja ya mikutano ya kampeni zake.
Du président parce que le bilan est tellement négatif
Risasi zilifyatuliwa na baadhi ya watu walijeruhiwa wakati Katumbi akihutubia wafuasi wake katika mji wa Mwanda Jumanne na
pour le président.
Awa mpona kochanger mokili, nakorespecter Bakongole, tozoyokana makambo ya guerre kuna tokosilisa yango, obeti na beti yo.
kuashiria kuongezeka mvutano kabla ya uchaguzi mkuu Disemba 20. Hoser Malivika, Sauti ya Amerika, Goma.